Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, Allahumma 'allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعل عاقبة أمرنا في خير. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ونسألك كما جمعتنا في هذا المكان أن تجمعنا في الفردوس الأعلى مع سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر. يقول الحافظ النووي رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين: باب في بيان كثرة طرق الخير. باب في بيان kathrati turuqi alkhair, mlango uliokuja kubainisha wingi wa njia za kufanya khairi. Njia za kufanya khairi ni nyingi mno, kwa maana kwa kuwa njia za khairi ni nyingi, imma unaweza ukaifanya zote, na imma unaweza ukafanya nyingi, na imma unaweza kufanya biqadari istitaa, kwa kadiri ya uwezo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuambia kwamba ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, yale ambayo nimekuamrisheni yafanyeni kwa vile mnavyoweza kutokana na uwezo wenu. Na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala vile mnavyoweza. Kwa hiyo, kwa kuwa njia za kufanya kheri ni nyingi, mtu hatakuwa na udhuru kusema kwamba labda njia ingekuwa ni moja akasema kwamba hii njia ilinishinda. Abadan. Ukishindwa njia hii utaweza njia nyingine, ukishindwa njia nyingine utaweza njia nyingine, wa hakadha. Na zote hizi njia tuqarribu al-abda ila Allah azza wa jalla, njia zote hizi zinamkurubisha mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kheri yoyote ile, jambo lolote lile la kheri katika mambo ya ibadat na katika mambo yote ambayo aniyapenda Allah tabaraka wa taala na kuyaridhia, utakapokuwa umefanya jambo katika hilo, basi Allah subhanahu wa ta'ala analifahamu na atakulipa kwa jambo hilo. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Wama taf'alu min khairin, na jambo lolote lile mnalolifanya katika khairi, fa inna Allaha bihi alim, tambueni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala analifahamu. Wama taf'alu min khairin, kwamba jambo lolote mtakalolifanya katika khairi, fa inna Allaha bihi alim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo analifahamu na atakulipeni. Waqala ta'ala, wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, Na jambo lolote dogo au kubwa mtakalolifanya Allah subhanahu wa ta'ala analijua. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah, yoyote yule atakayefanya jambo lolote la kheri, hata kama likawa ni dogo kama mdudu chungu, ikawa ni dogo kama vile sisimizi, mdudu chungu, au ni dogo kama kitu ambacho hakiwezi kuonekana isipokuwa kwa mwanga, basi Allah subhanahu wa ta'ala dogo na kubwa vyote anaviona, vyote anaviona, na Allah atakulipeni. Man amila salihan falinafsihi, yoyote yule atakayefanya jambo jema ni kwa ajili ya nafsi yake. Ukifanya jambo lolote ambalo ni jema, ukaswali, ukafunga, ukahiji, ukatoa zaka, ukaamrisha mema, ukakataza maovu, tumeelewana ya mashaikh, ayuha al-afadhil, jambo lolote lile la kheri, ukawafanyia wema wazazi wawili, maneno yalikuwa mazuri ukayasema, ukawasuluhisha waliogombana, ukafanya uadilifu, ukaondoa maudhi njiani, uchafu. Jambo lolote lile la kheri utakalolifanya, lolote lile, basi Allah atakulipa, na ni kwa ajili ya nafsi yako, ni kwa ajili ya nafsi yako. Na hata kusoma, sawa unasoma masomo ya dini, sawa sawa unasoma masomo ya dini ukayasoma mukhlisan lillahi azza wa jalla, ukayasoma hali ya kuwa unamtakasia Allah dini, litakuna shaykhan au ustadhan au imama masjidin, ili uwe shekhe au ustadhi, au ukasoma ili uwe imamu wa msikiti, ukasoma ili uwe qadhi au mufti, kwa lengo la kuwasaidia Waislamu, basi ni kwa ajili ya nafsi yako, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Ukasoma masomo ya mazingira, ukasoma masomo ya mazingira, ukasoma udaktari, uinjinia, wama ila dhalika, katika masomo haya ya mazingira ya ufundi, yote hayo kwa ujumla ambayo jamii unayoishi sawa sawa, iwe ni jamii ya Waislamu au jamii ya Waislamu na makafiri, makafiri wasiokuwa na uadui na Waislamu ambao wanaishi nao kwa amani, ukasoma kwa lengo la kuisaidia jamii yako ukiwa ni mukhlisan lillahi azza wa jalla, kwamba dini ya Allah isonge mbele, uisaidie jamii, uisaidie nafsi yako, basi ni kwa ajili ya nafsi yako, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Zote hizi ni turukul khair, zote hizi ni turukul khair, zote ni njia za khair, ni njia za khair. Kwa jambo lolote ambalo ni la khairi utakalolifanya, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, wa hiya fal ahadithu kathiratun jidda, hadithi katika huu mlango ni nyingi mno, ghairu munhasira, hadithi hazidhibitiki, ni nyingi, yani hadithi ambazo zinataja mambo mbalimbali ya kheri. Na haya mambo mbalimbali ya kheri ya ikhwata ndo haya ambayo yanaitwa shu'abul iman. Haya mambo ndiyo ambayo yanaitwa shu'abul iman, ni katika sehemu ya imani. Haya al-iman bid'un wa sittuna shu'ba, iman ina sehemu 60 na au 70, yani kwa maana ina mafungu mengi, ina mafungu mengi. Fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah, ya juu yake ni kauli la ilaha illa Allah. Kwa hiyo akbaru turki alkhair at-tauhid. Allahu akbar, kubwa Ya mambo ya kheri ni tauhid ya Sheikh. Tauhid, kwa sababu kupitia tauhid mtu anaingia peponi, kupitia tauhid mtu anafutiwa madhambi yake, kupitia tauhid mtu atakingwa na moto na wala hatokaa motoni milele kama itatokea ataingia. Kupitia tauhid Allah atamsamehe madhambi yake. Kupitia tauhid kuna izza, utukufu duniani na akhera. Kupitia tauhid mtu atapata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa shafaat ash-shafi'in, na shafaa ya wale. Yani tauhid ina fawaidi nyingi mno, lakini kinyume chake ni shirki, mtu kuwa mshirikina, ima akaelekeza ibada kwa asiyekuwa Allah, au akaenda kwa wale ambao wanadai wanajua ilmu al-ghaib, akafungamana na vinyamkera na waganga wa kishirikina, watambikaji, wapiga ramli. Hiyo ni shirki, na shirki ni mbaya. Shirki ni mbaya, kinyume chake ni tauhidi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni tauhid, na ndio maana manabii wote jambo la kwanza walilingania tauhid, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilingania tauhidi mwanzo, akaendelea kulingania tauhidi mpaka anakufa, anatoka, roho inatoka, analingania tauhidi sallallahu alaihi wasallam, analingania tauhidi. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo muhimili mkubwa wa njia za kheri, ndiyo muhimili mkubwa ambao unatengeneza njia ya mtu kuelekea peponi. At-tauhid ya Sheikh, at-tauhid kwa ndio jambo kubwa. Fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah, ya juu yake ni kauli la ilaha illa Allah ambayo ni tauhid, kumwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha kitu chochote, kufungamana na Allah, yani moyo ufungamanishe na Allah, ibada zote uzielekeze kwa Allah, usiabudu jiwe, usiabudu nabii wala mtume yoyote wala mtu mwema. Dua zote umwombe Allah tabaraka wa taala moja kwa moja. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ukifungamana naye Allah hatakuacha. Ama ukifungamana na viumbe, majini, waganga wa kishirikina, miti, mawe, vinyamkera, wapiga ramli, wasafisha nyota, ukifungamana na wote hao, ukishikamana na hao, basi Allah subhanahu wa ta'ala na anakuacha, kama ilivyokuja katika hadith, man ta'allaka shay'an wukila ilayhi, mwenye kufungamanisha moyo wake na kitu chochote basi ataegemezwa kwenye kitu hicho, kwa maana Allah atakuacha, Allah atakuacha kabisa. Naam. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyo ya ikhwata. Jambo la kwanza ni tauhid. Fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani tariq, na ya chini yake ni kuondoa maudhi katika njia. Ukakuta uchafu katika njia ukauondoa, ukasafisha njia. Ukakuta katika njia kuna jiwe ukaliondoa. Ukakuta katika njia kuna miba ukaitoa ili watu isije kawachoma. Zote hizi ni aina miongoni mwa aina za kheri. Wama ila dhalika, katika kuondoa maudhi katika barabara. Ukakuta kuna shimo ukalifikia, ni maudhi ya barabara. Wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq wal haya'u shu'batun min al-iman, na kuwa na haya, kuwa na haya, kuwa na aibu, kuogopa kufanya kitu ambacho watu watakulaumu au watu wanakiona kwamba hichi kitu hakifai kukifanya. Aibu na haya ni sehemu katika imani. Kwa hiyo hizi ni shu'abul iman, ni sehemu na ni makundi na ni vigawanyo vya imani. Kwa hiyo huu mlango hadithi zake ni nyingi mno, ni nyingi mno ya ikhwata.
Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, an Abi Dharr Jundab ibn Junada radhiyallahu anhu qala, kutoka Abi Dharr Jundab ibn Junada Allah mridhie amesema, qultu ya Rasulullah, nimesema ewe mtume wa Allah, ayyul a'mali afdal, ni matendo gani ambayo ni bora? Ayyul a'mali afdal, ni matendo gani ambayo ni bora? Qala al-imanu billah, akasema alayhi salatu wassalam, al-imanu billah ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yani al-imanu biwujudihi, kuamini uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala, al-imanu birububiyatihi, kuamini ubwana wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye Allah ni muumba, kwamba yeye Allah ni mfalme, kwamba yeye Allah ndiye anayetoa riziki kwa kila kitu, kwamba yeye Allah ndo al-muhyi wal-mumit, ndiye anayefisha na ndiye anayetoa uhai. Al-imanu biwujudihi, al-imanu birububiyatihi, al-imanu biuluhiyatihi, kuamini kwamba ibada zote lazima zielekezwe kwa Allah, kuamini kwamba ibada zote lazima zielekezwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, na kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana majina na sifa. Lazima yote haya uyaamini, na hii ndio iqtida ya al-imanu billah, kuamini uwepo wake, kuamini kwamba yeye Allah ana ubwana, kwa maana yeye ni as-sayyid, kwamba yeye ni muumba, anatoa riziki, anahuisha, anafanya viumbe kuwa hai na kufisha, anatoa riziki, ni mfalme, ufalme uliokamilika usiokuwa na mapungufu. Lakini uamini kwamba yeye Allah ndiye anayeabudiwa peke yake, lakini uamini pia kwamba Allah ana majina na sifa. Hizi ndio muktadha al-iman bimadha? Al-iman billahi azza wa jalla. Kwa hiyo bora ya matendo ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Waljihadu fi sabilillah, waljihadu fi sabilillah, na kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana jihadi kwa aina zake zote, ikiwepo jihadi ya upanga inda tawaffuri shurut, jihadi ya upanga pale ambapo masharti yanapatikana, jihadi ya upanga pale ambapo masharti yanapatikana, jihadi iliyosimamiwa na mtawala wa Kiislamu, jihadi ambayo nia yake na lengo yake na maksudio yake litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, jihadi ambayo lengo lake ni ili neno la Allah linyanyuke juu, jihadi iliyoepukana na masala ya irhabu wal khuruj, jihadi iliyoepukana na mambo ya ugaidi na ukhawarij, jihadi ya sampuli kama hiyo. Raitum kaifa ya mashaikh, jihadi ambayo tumeipokea kwa masharti yake katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jihadi inayosimamia, yani sharti lake kubwa inasimamiwa na mtawala wa Kiislamu, haisimamiwi na makundi. Watu wakaunda kikundi, wakajiorganize, wakatengeneza kikundi fulani hivi, wakaenda Kibiti huko au wakaenda mapolini huko, raitum kaifa, wakamchagua mmoja katika wao kama ndio kiongozi wao. Tumefahamiana hapo? Sio hiyo jihadi. Jihadi ya Al-Shabaab na Al-Qaeda na Daesh na Boko Haram sio hiyo. Ni jihadi anayoisimamia mtawala wa Kiislamu, kama vile ambavyo jihadi zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zinasimamiwa na mwenyewe Mtume mwenyewe alayhi salatu wasallam. Haikuwahi kutokea katika zama za Mtume eti wakachomoka Waislamu wakakimbilia huko mapolini eti wanaanza kupigana jihadi. Haikutokea. Zama za Abu Bakar ndiye aliyesimamia, zama za Umar, zama za Uthman, zama za Ali.
Na watu ambao mara nyingi huwa wanajitenga wanaenda huko maporini kwa lengo la kupigana, hao wanakuwa ni makhawarij, kama ilivyotokea zama za Ali ibn Abi Talib. Wale katika ile ilivyotokea ile vita ya An-Nahrawan, vita ya Harura, walipojitenga wakamkufurisha Ali ibn Abi Talib. Na Ali ibn Abi Talib ni ibnu ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni mtoto wa ammi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni Hashimi. Lakini si hivyo tu, ni khalifatul muslimin. Na kwa wakati huo duniani ala wajhi al-ardh hakuna mtu aliyekuwa bora baada ya Mtume, yani katika juu ya ardhi, katika watu waliokuwa hai wakati wanamkufurisha Ali ibn Abi Talib, hakuna mtu aliyekuwa bora kwa watu waliokuwa hai ambao wako juu ya mgongo wa ardhi mbora kama Ali ibn Abi Talib, kwa nas ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani wao wakati wanamkufurisha Ali ibn Abi Talib, juu ya mgongo wa ardhi hakuna mtu bora ambaye analingana na Ali ibn Abi Talib katika ubora. Wao wakasema kwamba ni kafiri, al-Khawarij wakasema ni kafiri. Ali akamtuma Abdullah ibn Abbas akaenda akawanakish katika zile kadhia, kama ilivyokuja hadithi katika As-Sunan al-Kubra lilimam an-Nasai rahmatullahi ta'ala alayhi, akawanakish akawaambia, ji'tukum min indi rasulillah, ji'tukum min indi ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ibn ammihi amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib, kwamba nimekujieni kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutoka kwa mtoto wa ami ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib, leteni shubuha zenu. Wakaleta shubuha zao, Abdullah ibn Abbas akanini zote akazijibu. Wakarudi baadhi yao wakataraja na wakatubia, na wengine wakabakia. Ali ibn Abi Talib akapigana nao kwa sababu walifanya inadi, walifanya inadi aitumke vya mashaikh, akawapiga. Sasa hiyo sio jihadi hiyo. Jihadi ya wale ni kama ndio hizo, kama jihadi ya hawa Al-Shabaab, Al-Qaeda, Daesh, Boko Haram na kadha na kadha. Sio hiyo jihadi inayokusudiwa hapa. Ni jihadi anayoisimamia mtawala wa Kiislamu, anatoa jeshi liende likapigane kwa misingi yake aliyotuwekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hiyo ni jihadi ya upanga, inaingia hiyo jihadi ya upanga, na inaingia aljihadu bilbayan, inaingia aljihadu bilbayan ya Sheikh, inaingia jihadi ya kubainisha haki, nayo pia inaitwa jihadi, kufanya da'wa. Na hii ndio jihadi ambayo ni a'zam, ndio jihadi ambayo ni kubwa kuliko hata jihadi ya upanga, kama walivyozia aima. Jihadi kama vile tunavyosoma hivi, tunasoma baadaye tutafanya da'wa kuwaelekeza watu katika dini. Mtu ambaye katika jihadi ya kusoma na jihadi ya kufanya da'wa, huyu ni bora kuliko yule mwenye jihadi ya kushika upanga na kushika silaha kabisa, Sheikh. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa katika hii jihadi ya da'wa, akasema wajahiduhum bihi jihadan kabira. Hii ndio jihadi kubwa ya Sheikh. Wafanyie jihadi hawa mushirikina na wanafiki kupitia Qur'an, wajahiduhum bihi, wafanyie jihadi kupitia Qur'an, kwa maana kuwaelekeza haki na bayani haki iliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hiyo Qur'an. Jihadi kubwa hii ni jihadi kubwa ya Sheikh. Hii kusoma, mtu asije akakutoa kusoma. Kusoma ni jambo kubwa mno, kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo pia ni sehemu katika jihadi. Na vile vile inaingia aljihadu bil amal as-salih, aljihadu bil a'mali as-salihah, jihadi kwa matendo yaliyokuwa mema, nayo pia ni jihadi.
Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao wamefanya matendo mema kwa ajili yetu, basi tutawaongoza katika nini? Katika njia yetu. Sasa hapa katika hii hadithi, waljihadu fi sabili, na jihadi katika njia yake, mradi wake ni jihadi kwa nini? Mradi wake ni jihadi kwa upanga. Qultu, anasema Imamu Nawawi, anasema as-sahabiyu Abu Dharr, qultu, nikasema kumuuliza Mtume sallama, ayu riqabi afdal, ayu riqabi afdal, ni mtumwa gani ambaye ni bora kumwacha huru? Yani mimi sasa nataka nimwache mtumwa huru, ni yupi mtumwa ambaye ni bora kumwacha huru? Faqala alayhi salatu wassalam, anfasuha, yule ambaye ni mzuri. Anfasuha, yule ambaye ni mzuri, inda ahliha, kwa wale watu wake. Yule mtumwa ambaye ni mzuri, ambaye ni bora, sawa, mtumwa ambaye ni mzuri, ambaye ni bora katika jamii fulani, wanamuona kwamba huyu ni bora, basi ukimtoa huru ndiye ambaye ni bora. Anasema alayhi salatu wassalam, wa aktharuha thamanan, na yule ambaye thamani yake iko juu, yani ni mbora na thamani yake ni juu. Hiyo ndo kumwacha huru mtumwa kulikokuwa kuzuri. Qultu, nikasema, nikamuuliza alayhi salatu wassalam, fa in lam af'al, kama sijafanya, yani kama sijapigana jihadi fi sabilillah, sijaacha mtumwa, yani haya mambo makubwa makubwa siyawezi. Halisa kadhalikum ya mashayikh, yani unaangalia baadhi ya matendo yale, zile turukul khairi, zile njia za khairi, baadhi ya mambo huwezi kuyafanya, baadhi ya mambo siwezi kuyafanya. Sasa nifanyeje? Qala tu'inu sani'an, msaidie mtu ambaye ana uhitaji. Tu'inu sani'an, kama utakuwa huna uwezo wa kufanya mambo makubwa uliyoyashindwa katika kheri, fanya madogo yake. Huo ndio mukhtasari wake, fanya yale unayoweza. Na katika hayo tu'inu sani'an, msaidie yule muhitaji. Mtu akawa anahitaji, hana chakula, msaidie, ni katika njia za kheri. Mtu akawa anahitaji umsafirishe, msafirishe. Mtu anahitaji kusoma, msomeshe. Mtu anahitaji kununua kitabu, mnunulie kitabu asome. Na haya mashayikh yani hayaangalii kama tulivyosoma nyuma huko, hayaangalii mtu ambaye ni tajiri sana au tabaka la juu sana katika matajiri. Hapana, inaangalia hata mtu mwenye uwezo mdogo. Kila mmoja anafanya kile ambacho anakiweza. Hata sisi hapa tulabul ilmi tuna uwezo wa kusaidiana sisi kwa sisi. Unakuta ahyana mwanafunzi hana kitabu, ahyana mwanafunzi hana kitabu, tunamchangia darasani kwa sababu hana kitabu. Ahyana ukhra mwanafunzi hana ada, sino maana yake hiyo shekhi, tunamchangia sisi ada, sino maana yake shekhi wangu, tunamchangia. Hadhihi hiya ahyana, yani turukul khair, turukul khair kathira ni nyingi, turukul khair ni nyingi. Naona, na hiyo ni wito kwa wale tujar, wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Mara nyingi utakuta wafanyabiashara huwa wanapata. Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu alikuwa na wasapoti baadhi ya mashaikh. Abdullah ibn Mubarak alikuwa ni sheikh, imam, al-imam. Ukiangalia katika wasifu wake katika masala ya taadili utakuta ana wasifu mkubwa sana, utakuta ni thiqa, hafidh, thiqatun thabitun, hafidh, imam, mujahid, jawadun. Tumefahamiana hapo? Kwa nini wameweka jawad?
Kwa sababu alikuwa anafanya biashara anawasaidia maulama. Kwa hiyo mtu inaweza katokea akawa ni shekhe au ustadhi akapata fursa ya kufanya biashara na akaifanya, huko anafanya da'wa na huko anawasaidia maduati wenzake. Au inawezekana akawa ni mfanya biashara wala sio shekhe, akafanya biashara akawasaidia nani? Akawasaidia maduati, aduati ila Allah. Tunasaidiana, tunasaidiana. Kwa hiyo kuna dauru ya wafanyabiashara na matajiri wa maila dhalika, wana dauru yako ya kusimamia, na vile vile adduatu ila Allah na wao wana dauru yao. Kila watu wana dauru yao. Tukisaidiana tunaupeleka Uislamu unasonga mbele. Kwa hiyo wafanyabiashara wazisaidie marakiz, wasaidie madaris, madrasa, wawanunulie unga, mchele, wanunulie sukari, wawalipe walimu wa madrasa, wawalipe maimamu, wawalipe muadhinin, mambo yaende ili watu waendelee kushughulika na swala zima la kusoma. Watu waendelee kusoma na ilmu ibakie. Na kuondoka elimu ni kufa kwa wanachuoni. Sasa wanachuoni kama wanakufa na maustadhi wanakufa na maduati wanakufa na hakuna watu wanaosoma dini, hii ni sababu ya nini? Indirasi ilmu, ilmu itaondoka. Alilmu yandaris, itaondoka elimu kwa sababu ya watu kutochukua kwa wanachuoni waliokuwepo na mashekhe, na watu kubakia hivyo kwamba wameipa mgongo elimu ya dini. Elimu itaondoka, elimu itaondoka kwa sababu ya watu kutosoma. Kwa hiyo watu wasome, na wale wasiosoma ambao wanafanya biashara sawa sawa, wao wanafanya biashara ndogo, yani mitaji yao ni midogo au ni ya kati au ni ya juu, wote tusaidie hizi marakiz, tusaidie hizi marakiz ya ikhwata ili mambo yaende vizuri, naona na watu waendelee kusoma. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu akauliza siku moja, anawauliza watu, ataalamun au ataduruna ma dhahabu alilm, ataduruna ma dhahabu alilm, hivi mnajua namna gani vipi ilmu inaondoka? Mnajua namna ilmu inavyoondoka? Akasema dhahabul ulama, ilmu inaondoka kwa kuondoka maulama, na maulama wanaondoka kwa kufa. Sasa tukiacha kuwasapoti wanafunzi wakasoma dini au tukaacha kuisoma ilmu ya dini, tumefahamiana hapo, basi wenye ilmu wataondoka, watakuja wajinga, watashika mamlaka, watazungumzia masala ya ilmu, watazungumza bila ya ilmu, wataulizwa, watajibu bila ya ilmu, watapotea na watawapoteza wenzao. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi madha bighairi ilmi fadhallu wa adallu. Kwa hiyo wao watapotea na watawapoteza wenzao. Kwa sisi pamoja na kutokuwa na nguvu kubwa, sisi wanafunzi, usije ukakosa kusoma kwa sababu ya kukosa. Hapana, pambana, pambana ya talib alilm, pambana, pambana, hata kama huna kitu wewe pambana, kwa sababu ilmu, kupitia hii ilmu unapatikana uhai wa watu, na ilmu ni nur. Ya talib alilmi la tabghi bihi badalan, ewe mwanafunzi itafute ilmu. Naona usiache ilmu kwa badali ya kitu kingine. Kwa nini? Annasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u, watu wote wamekufa. Amwatun ghairu madha, amwatun ghairu ahya. Annasu mauta wa ahlul ilmi ahya, watu wamekufa, lakini wale wanachuoni ambao wanajishughulisha na ilmu wako hai, wako hai. Kwa hiyo huu ni wito, huu ni wito kwamba utakuta watu wanaweza kuwekeza kwenye mipira kwa sababu malipo yao ni hapa hapa duniani. Watawekeza kwa wasanii Kwa sababu malipo yao ni hapa hapa duniani. Wasanii kwa ajili ya kuwachekesha watu, kwa ajili ya kadha na kadha, mambo ambayo hayana maana yoyote ile, wanakosa kuwekeza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo malipo yake ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukiwekeza kwa msanii au kwa mtu wa mpira utapata tu kidogo, utapata labda mara mbili ya ile pesa uliyowekeza, utapata mara mbili ya pesa uliyowekeza au mara tatu, lakini huwezi kupata mara 10 wala huwezi kupata mara 700. Lakini ukiwekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaisaidia madrasa au ukaisaidia markaz ambayo ina wanafunzi wanasoma, kiloba kimoja cha unga au mchele au kadha au kadha au kadha, au ukauwekea umeme au wama ila dhalika, ukalipa walimu na maimamu, ukasaidia. Ukisaidia shilingi 1000 unalipwa shilingi 10,000, kwa sababu alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja linalipwa kwa mema 10. Allahu akbar! Jema moja Allah analilipa kwa mema 10. Alhasanatu, jema moja ndio lilifanya. Ayuha al-akhi tajir, ewe mfanyabiashara, ewe tajiri, ewe mjasiriamali, ewe mfanyakazi wa serikali au kampuni yoyote ile, jema moja unalolitoa ili dini ya Allah tabaraka wa taala isonge mbele, basi linalipwa mara 10. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja linalipwa mara 10. Wa qala Allah, man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, yule ambaye atakuja na jema moja atapata mema 10 mfano wake. Bali si hivyo tu, wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah anamuongezea yule anayemtaka. Allah atamuongezea anayemtaka mpaka mara 700, ila 700 dhifin, atamuongezea mpaka mara 700, ila adhafin kathira, atamuongezea zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Huyu ni Allah tabaraka taala. Allahu akbar. Kwa hiyo Allah anamuongezea anayemtaka. Kwa hiyo jitoleeni, jitoleeni. Haya nimeona kwamba nilidokeze. Kwa nini? Kwa sababu watu wameghafilika sana na masala kama haya, wameghafilika sana na masala kama haya. Watu wajitolee kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba tuinu swani'an, umsaidie mtu anayehitaji, yule muhitaji msaidie. Au tasna'u li akhraq, au umsaidie na umwezeshe mtu asiyeweza. Yule mtu ambaye hawezi kufanya jambo, hawezi kufanya kazi, basi umwezeshe afanye. Mtu anataka afanye kitu fulani, muwezeshe afanye. Yani tuinu li akhraka, yani unamsaidia mtu ambaye anataka afanye jambo fulani haliwezi. Sasa wewe muelekeze. Tumefahamiana hapo? Msaidie, umwelekeze, naona umfundishe aweze kufanya jambo hilo. Qult, Abu Dharr anasema nikasema, nikamuuliza Mtume, ya Rasulullah, araaita in dha'aftu an ba'd al-amal, ya Rasulullah, unaonaje, unasemaje ikiwa mimi nimekuwa mdhaifu, nimenyongeka, nimekuwa sina uwezo wa kufanya baadhi ya matendo ya kheri, baadhi ya matendo ya kheri nashindwa, siwezi kujenga msikiti, siwezi kuchimba kisima, siwezi kufanya kadha, kuwalia mayatima, siwezi kuwasaidia wajane, siwezi, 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 siwezi. Yaani baadhi ya mambo siyawezi ya Rasulullah, kutokana na uwezo wangu kuwa mdogo. Qala alayhi salatu wasalam, maadamu umeshindwa kufanya mambo yote, umeshindwa kabisa, basi takufu sharraka anin nas, takufu sharraka anin nas, izuie shari yako kwa watu, usiwaudhi watu, chunga usiwaudhi watu.
Yani hiyo pia inatosha. Na hii ni katika turukul iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa ayu almuslimina khair, ni muislamu gani ambaye ni bora? Akasema man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi, muislamu aliyekuwa bora ni yule ambaye Waislamu wamesalimika kutokana na shari ya ulimi wake. Man salima almuslimun min lisanihi wa madha wa yadihi, Waislamu wamesalimika na shari ya ulimi wake na mikono yake. Ukaanza kuwasema Waislamu vibaya, kuwasengenya, kuwafanya kadha, kuwafanya kadha. Kwa hiyo maadamu umeshindwa hayo, inatosha. Umeshindwa kufanya matendo ya kheri, basi izuie nafsi yako, izuie shari yako kwa watu. Fa innaha sadaqa, kujizuia kuwaudhi watu ni sadaqa. Hili swali lazima kama tuliangalie sana ya Sheikh. Lau kama ya Sheikh tungeishi hadithi kama hii au mfano wa hadithi kama hii, hapa duniani kusingekuwa na matatizo yoyote. Kama ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu lile ambalo unalipendelea nafsi yako. Wewe unapenda kufanyiwa ubaya? La, sipendi kufanyiwa ubaya. Maadamu hupendi kufanyiwa ubaya, basi usiwafanyie ubaya wenzako. Unapenda kuibiwa? La, maadamu hupendi kuibiwa, usiwaibie wenzako. Je, unapenda aharibiwe binti yako? Yaani kwa maana afanyiwe vitendo vibaya kama vya zinaa, aharibiwe mama yako, shangazi yako, dada yako kipenzi. Unapenda mambo kama shangazi yako, unapenda waharibiwe? La, sipendi kuona mtu anawaharibu, anawafanyia vitendo vibaya. Wa aidhan, na wewe hivyo vitendo vibaya usiwafanyie wenzako. Unapenda kutapeliwa? La, na wewe usiwatapeli watu. Wama ila dhalika, jambo lolote ambalo unaipenda nafsi yako ifanyiwe, wafanyie watu. Jambo lolote lile la kheri ambalo hupendi nafsi yako ifanyiwe, au usiwafanyie watu. Na akasema alayhi salatu wasalam, takufu sharraka anin nas, shari yako usielekezee watu. Fa innaha sadaqa, kufanya hivyo ukajizuia kwamba watu usiwafanyie ubaya ni sadaqa. Fa innaha sadaqatun mink, hii ni sadaka kutoka kwako, ala nafsika, kwa ajili ya nafsi yako. Kwa nini? Liannaka sataqumu yawma alqiyama, kwa sababu utasimama siku ya kiyama, hakuna anayekudai, hakuna anayekudai ya Sheikh. Hudaiwi katika mali, hudaiwi katika heshima, hudaiwi katika damu, wala katika nini, hudaiwi. Unafufuliwa yauma alqiyama, hakuna mtu anayedai kwamba huyu alimuua mama yangu au ndugu yangu. Unafufuliwa yauma alqiyama, hakuna anayesema aliniibia mali yangu. Unafufuliwa yauma alqiyama, hakuna anayesema kwamba huyu aliivunja heshima yangu. Hakuna, hakuna yeyote anayekudai. Hii ni sadaka kwa ajili ya nafsi yako ya Sheikh. Kwa hiyo haya masala tuiangalie sana, hizi ni katika turukul khair, na hapo tuanze katika nafsi zetu, tuanze katika nafsi zetu. Sheikh, da'wa ya kuilingania nafsi yako, kuzilingania nafsi zetu inakuwa ni ngumu kuliko kuwalingania watu wengine. Unaweza ukazikuta unaona maovu yaliyokuwa kwa watu wengine, unashida kuiona maovu yaliyokuwa katika nini, nafsi yako. La abadan, qu anfusakum wa ahlikum nar, anza na nafsi zenu kwanza, mzuie na moto, kisha baadaye wafuatie ndugu zenu na jamaa zenu. Lakini ukakuta mtu yani akawa anaona makosa ya watu wengine, makosa ya watu wengine, anasahau makosa. Kuna kitu katika Uislamu kinaitwa an-naqdu dhati.
An-naqdu adh-dhati ya Sheikh, an-naqdu adh-dhati ni vipi? Ni hasibu anfusakum qabla madha? Qabla an tuhasabu ya Sheikh. Yani ni kuihesabu nafsi yake, muhasabatu nafsi. Yani unaanza kujihesabu makosa yako Sheikh Saleh, unaangalia makosa yako, unajihesabu, unasema mimi ninakosa hili, ninakosa hili, najirekebisha. Sasa ukiona makosa ya mtu mwingine utaweza kumrekebisha vizuri tu, lakini utakuta mtu anaona makosa ya watu wengine anasema kama vile za Mayahudi na Manaswara. Kile kisa kile cha yule sahabiyu aliona ndoto, au yule Myahudi alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, innakum tushrikun, nyinyi mnashirikisha, si ndivyo? Mnasema kwamba masha Allahu wa shaa Muhammad, mnasema akitaka Allah na akitaka Muhammad, akitaka Allah na akitaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana hapo? Na mnakuwa mkimtamka Allah subhanahu wa ta'ala mnaweka wao al-atfi kwa kuunganisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na akasema kwamba nanyi mnasema kwamba wal Kaaba, yani kwa maana mnaapa kwa Kaaba, al-Kaaba hii Baitullah azza wa jalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, mtakaposema kwamba masha Allahu, mseme masha Allahu wa shaa Muhammad, msiseme hivyo, semeni hivi masha Allahu wahda. Sawa, masha Allahu wahda. Masahaba wakajirekebisha, wakawa wanasema masha Allahu wahda au masha Allahu thumma shaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakajirekebisha, wao walijirekebisha, wao wana makubwa, wao wana makubwa makubwa mno. Wao wanasema Uzairu ibnullah, hawakujirekebisha, wameendelea kusema kwamba Uzairu ibnullah ni kosa kubwa, Allah hana mtoto, lam yalid wa lam yulad, Allah hakuzaa na wala hakuzaliwa. Naona hakuzaa wala hakuzaliwa. Naona sasa hayo wao wakashindwa kujirekebisha. Kwa hiyo ukiwa na huu mtindo wa kujirekebisha mwenyewe, hata ikitokea mtu akakurekebisha utarekebishika. Ukiwa na mtindo wa kujiangalia kama mimi nimefanya kosa gani hapa, nimekosea, akitokea mtu akamwambia shekhe au al-akhi umekosea hapa, basi utakuwa ni haraka kurudi, tofauti na yule ambaye yatataba aurati annas, tofauti na yule ambaye anafuatilia dosari za watu na mapungufu yao. Waman tatabba aurati annas, man tatabba aurati annas, mwenye kufuatilia dosari za watu na aibu zao na mapungufu yao, tatabba Allahu aurata, Allah atamfuatilia pia naye dosari zake. Hiyo ni la yajuz, la yajuz. Tayib, kwa hiyo hii hadithi ni hadithi ambayo ni adhim jiddan, ni hadithi ambayo ndani yake ina kathrat turuq alkhair. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, as-sani'u bis-sad al-muhmala, as-sani'u bis-sad al-muhmala, yani sad al-muhmala, swadi ambayo haina nukta. Hadha huwa al-mashhur, hii ndio mashhur. Wa ruya sa'i'an, dha'i'an, wa ruya dha'i'an, yani bilmu'jama, yani kwa dhadi yenye nukta, ay dha dhayaa, yani maana yake ni yule ambaye dha dhaya'i min faqrin au iyali, mtu ambaye anakuwa anahitajia kutokana na anahitajia. Dha dhaya'i ni mtu ambaye anakuwa ni muhitaji, kwa maana kutokana na ufakiri na kutokana na umaskini. Wa nahwu dhalik. Wal ahraq alladhi la yutqin ma yuhawilu fi'lahu. Al ahraq ni yule ambaye hawezi kufanya yale ambayo anafanya muhawala na anajaribu kuyafanya, yani anajaribu kufanya kitu ambacho anashindwa.
Anashindwa kukifanya. Kwa hiyo hii ni hadithi adhim, na kwa leo biidhnillahi azza wa jalla tuishie hapa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe husnul khatima. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuishi katika kufanya matendo yaliyokuwa mema. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba al-amal alladhi yuqarribuna ila hubbik. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba al-amal alladhi yuqarribuna ila hubbik. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.